Sema maisha ya mwanadamu ni kama mshumaa usomkesha. Mshumaa wake Rais John Pombe Magufuli ulizimika jana. Taarifa hizo zimepokelewa kote barani Afrika na ulimwenguni kwa mshtuko, na hapa kwenye KTN News tunaendelea kukuletea matangazo maalum kuhusiana na kifo chake, tukiangazia risala za rambirambi kutoka kwa watu mbalimbali. Awali mwanaharakati na vilevile mpinzani wa karibu wa mwenda zake Rais John Pombe Magufuli, Tundu Lissu, alizungumza na mwanahabari mwenza Akisa Wandera na kutoa madai yake kuhusu ufahamu wake wa ugonjwa na wakati Magufuli alipofariki haswa. Tusikize mahojiano hayo ya awali ya Tundu Lissu.
I have received news of President Magufuli's passing without any surprise, to be honest. I had expected this all along. From the first day I tweeted on March 7th, on Sunday of last week, when I asked the question, where is President Magufuli and what is his state of health? Because at that point in time, I had information from very credible sources within the government that the president was gravely ill with COVID-19, and his situation was actually very bad. So the news today has not come to me as a surprise at all. The only thing that surprises me is the fact that they continue to lie up to now. Even now that he's dead, his government continues to lie. Magufuli died of corona. And that is one. Number two, Magufuli did not die this evening. I have information from basically the same sources which told me that he was gravely ill. I have information that Magufuli has been dead since Wednesday of last week. And they, all these denials, all these silences, they just show that these people are not credible at all. They are lying even now that he's dead.
Awali madai yake Tundu Lissu kuhusiana na kifo cha Rais Magufuli, lakini kwa mujibu wa utawala wa Tanzania kupitia Samia Suluhu Hassan ambaye ndiye makamu wa rais kule, ni kwamba Rais Magufuli alifariki jana kutokana na matatizo ya moyo. Turudi hapa Kenya na siku ya leo ambapo Kenya inajumuika na Tanzania kuomboleza. Mwanahabari mwenza Mark Namaswa alizungumza na wana Nairobi kuhusiana na wakatoa rambirambi zao tu kuhusiana na kifo chake Magufuli.
Tumefika kwenye bustani ya Jeevanjee katikati ya jiji la Nairobi kukusanya mseto wa maoni kutoka kwa Wakenya kuhusiana na taarifa ya kifo cha Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli.
Raia wa Tanzania nawapa pole sana, tuko pamoja kwa hili jambo limetukumba kama jumuiya ya East Africa na maeneo ya East and Central Africa. Poleni sana.
Ningesema tu Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Hiyo ni njia ya kila mmoja wetu, na si wote, hiyo ndio njia tunaelekea. So ningesema tu pole kwa familia yake, pole kwa nchi yake, na si pia wananchi wa Kenya tumweke kwa maombi, tuweke nchi yake kwa maombi. Kama sahii sasa hawana kiongozi wa kuwaelekeza, Mungu akuwe nao tu.
Feel vibaya sana juu ni mtu mwenye namjua, like anapenda upendo katika nchi yake. Pia natuma maombi kwa familia yao, wa take heart. Hiyo ni hali ya kila msee, but wa take heart, yeah.
Tutasema pole kwa Tanzania. Kifo na iko kwa kila mtu. Kwa hivyo hata pesa haziwezi kuleta uhai. Ni Mungu ndiye analeta uhai. Tena Mungu ndiye alileta Magufuli na tena ndio amemchukua.
Nistuka. I really love that fella. He was so consistent na mambo yake yote akiongea, eh? He had alikuwa na zile point, ile bodhi, ile ya kupendeza. He was an honest man.
Mbali na kujadiliwa kwa suala la kifo cha Magufuli ukanda huu wa Afrika Mashariki na pia kote ulimwenguni, jambo lingine la maana litahusiana na urithi wake Magufuli pamoja na sera zake katika taifa jirani la Tanzania. Kwako studio.
Naam, shukran sana Mark Namaswa. Na mtazamaji, ni kwamba Rais Magufuli ametajwa kama rais aliyependwa zaidi na wanamuziki wa Tanzania kuliko watangulizi wake. Vilevile ametajwa na wengi kwamba aliimbiwa nyimbo nyingi kama wa pili barani Afrika rais baada ya rais aliyekuwa rais wa DRC Mobutu Sese Seko. Hivi sasa tujiunge na mwanamuziki wa Tanzania AY kwa njia ya simu tupate tu wasifu wake kutoka kwa wasanii wa Tanzania. Shukran sana AY kwa kujiunga nasi na poleni kwa msiba huu. Je, wewe kama mwanamuziki na msanii wa Tanzania umepokea vipi habari za kifo chake Rais Magufuli?
Kiukweli kabisa nadhani jana sikuweza kulala, nimelala leo. Ni taarifa ya kushtukiza na sijawahi kuexperience kuwa na rais wetu mpendwa madarakani alafu anapoteza maisha. Kwa hiyo ni kitu cha kushtusha sana, na kimemshtusha kila Mtanzania na kila mwana Afrika Mashariki na dunia kwa ujumla.
Poleni kwa mara nyingine AY. Na imetajwa na wachanganuzi wengi kwamba Rais Magufuli aliweza kuwaunganisha na kuwaleta pamoja wanamuziki na kumsapoti ama kuwa nyuma yake karibia 90%. Je, madai haya ni ya kweli na alitumia mbinu gani kuafikia hilo mwenda zake?
Ni kweli kabisa, ni ameweza kusupport miundombinu ya mambo ya muziki na sanaa kwa ujumla na michezo, na aliweza kutuunganisha sehemu ambazo tulikuwa kunaweza kuwa kuna mpasuko kati ya wasanii na wasanii. Aliweza kuwajaribu kuwaweka watu karibu zaidi, na kikubwa kuliko vyote alikuwa anatamani pia kuona watu wanaendelea kufanikiwa kupitia sanaa zao na vipaji vyao ambavyo wamejaliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kiukweli tumepata pigo kubwa, na tutazidi kumwombea kwa Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi, na sisi kwa binafsi na mimi mwenyewe binafsi natoa pole kwa familia na kwa kila Mtanzania na kwa kila mtu ambaye kwa njia moja na nyingine msiba utakuwa umemgusa.
Tukiangalia nchi jirani kwa mfano kama Uganda na nchi zingine, wanamuziki wametumika sana kupinga tawala na kutafuta demokrasia, lakini kumekuwa na fununu na madai kwamba wanamuziki wa Tanzania mlikuwa mmewekwa mfukoni mwa mwenda zake Rais Magufuli. Unalizungumziaje hilo AY?
Kiukweli ni kuwa si kama unasema mtu anawekwa mfukoni, lakini kutokana na uzalendo wake na kupenda wanyonge na kutaka nchi ya Tanzania iweze kuinuka na kujitegemea, automatically unampenda mtu na unamsupport, kwa sababu kwa miaka mingi pia tulikuwa tunaomba au tulikuwa tuna ndoto ya kuwa na rais kama Rais Magufuli. Kwa hiyo kiukweli ni kuwa watu walikuwa na support kwa moyo mmoja, na naamini kabisa hata katika nchi zingine watu walikuwa wanatamani kuwa na rais kama Magufuli.
Kwa hivyo madai ya kwamba mliwekwa mfukoni nasema hayapo. Twakumbuka baadhi ya wanamuziki ambao walichuchumia kuingia uongozini, kwa mfano Professor J. Vile vile baadaye Rais Magufuli alimteua Jokate kama mkuu wa wilaya. Unazungumziaje hizi nafasi ambazo Magufuli aliwapatia kama wanamuziki, wasanii kuingia katika nyadhifa za uongozi mbalimbali Tanzania?
Ni vizuri kuona kama kiongozi wa nchi au chama ambacho kinatawala nchi au nchi kwa ujumla kuweza kuwapatia nafasi wasanii, na kama ulivyoona kulikuwa kuna Sugu alikuwepo, kulikuwa kuna Professor Jay, kuna Jokate kama ulivyosema wewe, na sasa hivi yuko Mwana FA ambaye ni mtu wangu ambaye tunafanya kazi pamoja naye, pia ni mbunge sasa hivi ameingia bungeni pia. Kwa hiyo ukianza kuona government pia inaweza kuwa inatambua hiyo sekta pia ni jambo jema kiukweli, na tunaombea na tunatarajia wengi zaidi wataweza kuingia na kuwasilisha mipango yao na maono yao katika kuiendeleza nchi.
AY, Rais Magufuli alikuwa na mipango gani na wanamuziki wa Tanzania na wasanii kwenda mbele katika kipindi chake hichi? Maana najua kwenye kampeni aliwahusisha sana. Na je, unahisi kwamba rais atakayeingia makamu hivi kuingia kuchukua hatamu na labda mwingine atakayeteuliwa na kuchaguliwa atayafikia malengo ya Magufuli na wasanii wa Tanzania?
Kiukweli alikuwa anaongelea sekta yetu kwa nia njema na alikuwa na mipango thabiti kabisa ya kuweza kuinua uchumi katika sekta hii ya sanaa na burudani na michezo kwa ujumla. Na kuna hata kipindi fulani katika kampeni aliweza kuelezea kuwa sisi ni nafasi ya tatu ya pato la nchi.
Anakatakata.
Unaona, yaani kuna income kubwa sana ambayo ilikuwa inaingia kutoka kwetu pia. Kwa hiyo Alikuwa anatarajia kuona watu wengine wanainuka zaidi na vijana wanaweza kusaidiana wenyewe kwa wenyewe, sababu msanii mmoja akiweza kufanikiwa anatoa ajira kwa watu wengi sana. Kwa hiyo kiukweli kwenye hilo swali, alikuwa na nia njema kwa njia moja ama nyingine.
Naam, tukimalizia AY, mna mipango gani kama wanamuziki? Tumeona Rayvanny ametoa wimbo wa Rambirambi akautundika kwenye mitandao. Je, wewe kama msanii wa zama, mna mipango gani na wengine hawachipukizi kuhusiana na kumkumbuka Rais Magufuli?
Yaani kuanzia jana usiku mpaka leo hii watu wanaendelea kuingia studio, wanajiorganize kwa makundi kwa makundi au mmoja kwa mmoja, na mimi pia ni mmoja wapo ambaye leo hii pia tunaingia studio na watu wengine kwa ajili ya kutengeneza wimbo wa kushukuru na kuelezea mema na vyote ambavyo ameweza kutembea na mwisho wa siku ni kumtakia heri huko ambapo ametangulia mbele ya haki. Kwa hiyo sisi huku ni waga ni culture yetu kufanya hivi pale kiongozi mkubwa au mtu ambaye anafahamika na watu wengine ambao wameweza kuchangia kwa njia moja ama nyingine katika kuendeleza maendeleo ya Watanzania kuweza kumtengenezea nyimbo, na ilishafanyika hata kwa nyuma na nyuma, jinsi ambavyo viongozi walikuwa wakiwa wamefariki.
Naam, shukran sana kwa muda wako tunapoendelea kuomboleza Ambwene Allen maarufu kama AY, mwanamuziki kutoka nchini Tanzania, akigusia tu mipango aliyonayo kumwomboleza Rais Magufuli na vilevile alikuwa mtu aina gani haswa katika nyanja za sanaa na tasnia nzima ya wanamuziki kufanya kazi pamoja nao. Naam, tutarudi humu nchini na tuangazie taarifa tofauti kidogo ambayo pia ni taarifa yetu kuu siku ya